Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna Allaha ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amal an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu anapofanya jambo la kiibada alifanye kwa ufanisi, alifanye kwa utulivu, alifanye kwa khushui, alifanye kwa uhakika. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kuhusu mtu unapofanya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kumwona mtu anapofanya ibada, anafanya ibada ile kwa ufanisi, anafanya kwa utulivu, anafanya kwa khushui, anafanya kwa unyenyekevu, hafanyi kwa haraka na pupa, hafanyi kwa kubahatisha. Baadhi ya watu utawaona wanaingia katika ibada ya swala, mtu akiingia Allahu Akbar, Allahu Akbar, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, huku sio kuabudu. Wewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, zungumza na Allah kwa khushui, zungumza na Allah kwa utaratibu, zungumza na Allah kwa ufanisi. Mtu amemaliza kuswali, anaomba dua, anafanya adhkar, subhanallah, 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 alhamdulillah. Huku sio kuabudu, huku ni kumcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba wewe umelazimishwa, wakati wewe umekwenda kwa hiari yako ukatawadha, ukapanda juu ya mswala ukaabudu. Au wewe unafunga, lakini katika kufunga kwako unafanya mambo ya uongo, unasema vitu havifai, unafanya hivi, unatoa zaka vile unavyotaka wewe mwenyewe, unazigawanya unavyotaka. Kwa hivyo mtu unapofanya amali ya ibada, uhakikishe kwamba jambo lile unalifanya kwa ufanisi, unalifanya kiuhakika, unalifanya kwa khushui, unalifanya kwa elimu. Hivi ndivyo mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala yataingia katika kifua chako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzifanya ibada zetu kwa ufanisi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.